Sina bwana, I'm a single mom, babangu alikufa.
Nasema kwamba uko na tattoo. Hii tattoo ilikuwa ni ya nini hasa?
Hii tattoo nilipiganga time ya, nilipiga 2020. Nilikuwa kusupport President, yes.
Ilikuwa ni ya kusupport President Ruto. Okay.
Nilimpenda sana sababu maneno ya Ruto ilikuwa mzuri.
Ndio.
Yeah, Yeah, alikuwa ilinibamba sana.
Mambo ya bottom up.
So naomba tu nisaidike. Please, hata naomba hii message ifikie Ruto. Ruto manze nisaidie. Hata watu saa zingine hunitusi. Watu hunitusi, naambia, so juu uliweka tattoo ya Ruto umesaidika na nini? First of all, mimi hata time ya siasa nilipigwa sana na watu. Nilipigwa na watu hata kwa club. Niende mahali tu nimeenda hata maybe kutembea, nijaribu nitaje niko na tattoo ya Ruto. Napigwa. Nishaipigwa hadi nakumbuka na siku nilipigwa nikatolewa hadi nje. Hata pale kwangu, hata mtaani, nakutananga na watu wengi sana wananitusi. Naambia, so uko na hiyo tattoo bado? Naambia, saa zingine inabidi niwaambie nilitoa.
Alright, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu sana. This is the first episode ya MMK TV. Ukipenda ni Mwinyi Mtetezi TV. Tuko live na katika sehemu hii, mtazamaji wangu, tutakuwa tunapiga stori nyingi tu kupitia vitu ambavyo vinatendeka katika maisha. Na siku ya leo katika TV yangu hii nimealika dada ambaye atakuwa ana mambo mengi sana ya kuzungumza. Dada huyu wakati mmoja alikuwa msanii, lakini kwa sababu ya maisha ya hapa na pale, mtu hawezi kufanya usanii peke yake. Kwa hivyo atajiintroduce yeye mwenyewe aseme ni nani, kwa sababu mimi namfahamu tayari. Atasema yeye ni nani tukipiga story. Karibu sana dada yangu ndani ya MMK TV.
Asante, nashukuru sana.
Naam.
Mi naitwa Judith Kajuju, lakini majina yangu Kamwari Msupa ya usanii.
Okay.
Yes.
Kitambo sana.
Long time, manze. Long time, miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Bado tunapambana na life.
Okay.
Yeah.
Bado unapambana na usanii ama imekuwaje?
Muziki ilifika pahali time ya corona, vile so life ilianza kuwa ngumu, mambo ikafungwa fungwa. Ikabidi sasa mimi nisimamishe muziki, sababu pia pesa ilileta shida. Nikasimamisha muziki, nikaanza sasa kufanya biashara. Nikaingia kwa biashara, nikaingia biashara ya kuuza pombe.
Okay.
Na nikianza haikuwa mbaya, ilikuwa mzuri, ilikuwa inanisaidia mi na mtoto wangu na familia yangu because mi ndio first born kwetu. Nikaendelea hivyo, ikafika pahali license nilikuwa nimekata ikakuja ika expire. Ku expire, na nilikuwa na hii kazi ya pombe iko na challenges mingi sana. Kwa gava, naomba tu kama kuna vile tunaweza saidika, wauzaji pombe, manze tusaidiwe, sababu kuna mahali tunafinyika vibaya sana. Pahali mi niko saizi, kazi imesimama, nimekuwa tu nikisumbuana na gava sababu ya license. Na imefika mahali, nafika mwisho ya life because inakuwa sina otherwise, sina kazi yote ya kufanya ingine, hiyo ndio nategemea, kulea mtoto, kuishi mimi, renti, chakula, nyumba, mamangu, watoto wadogo wangu nyumbani wananitegemea. In which hata ukiangalia hata hiyo kazi kwa wale wauzaji pombe wengi, wengi hata wanachoka, wengi wao wanafunga. Sometimes mi najiulizanga hata nikifunga nita survive aje?
Kwa hivyo sasa kumaanisha kwamba si wewe peke yako ambao unafanyiwa unyama kama huu.
Hapana, sio Mimi peke yangu.
Okay.
Watu wanapitia. Hata kuna rafiki yangu amefunga kabisa. Amefunga sababu ya kunyanyazwa. Kukua sasa wewe unafanya kazi, unajitolea ufanye kazi, lakini zile pesa unafanya hata haikusaidii.
Ndio.
Kuna watu wengine wanasaidika. Unaona? So sometimes mi hata naomba tu kama kuna vile wanaweza saidiwa, sababu wanafinyika, wanafinyika sana. Mimi nikiwa mmoja wao, mimi nimefika mahali sasa hata nimefunga. Sahii niko hapa sina kazi, msichana ako Lang'ata, niko na mtoto, mtoto amefukuzwa shule, landlord ananisumbua rent. Yaani mi hata nashindwa nifanye nini? Nifanye nini? Mi naomba kama kuna mtu hata ako na kazi manze, hata kama ni ya kuosha manguo, hata kama ni ya usafi, mimi naweza fanya. Tafadhali Ruto, manze, naomba unisaidie sana.
Mimi time ya siasa 2022 nilijitolea sana kuomba kura sana. Niliomba sana kura, nilikusupport sana. Hadi ikafika pahali nikapiga tattoo. Na nilipiga tattoo sababu kuna time ulisema wewe utakuwa president ya maskini. Utakuwa president wa kusaidia wenye wako chini. Tafadhali tu naomba. Vile ulisema imefika time ya maskini kukula na matajiri. One day pia mimi naomba unitoe kwa shida manze. Mi nimeteseka kutoka utoto wangu, nimejaribu music, imeshindikana, nimejaribu biashara, imenishinda. Sina bwana, I'm a single mom, babangu alikufa, mamangu mali ameolewa pia ule si babangu.
Pole sana.
Ameishi kunitesa kutoka nikiwa mtoto. So hata sahii niseme ati nimerudi nyumbani, sina pahali pa kurudi mimi.
Pole sana. Umesema kwamba uko na tattoo. Hii tattoo ilikuwa ni ya nini hasa?
Hii tattoo nilipiganga time ya, nilipiga 2020. Nilikuwa kusupport President, yes.
Ilikuwa ni ya kusupport President Ruto. Okay.
Nilimpenda sana sababu maneno ya Ruto ilikuwa mzuri.
Ndio.
Yeah, Yeah, alikuwa ilinibamba sana.
Mambo ya bottom up.
Mimi pia mi nikasema wacha nimsupport, eh. Sababu amesema yeye atakuwa president ya mahustler, watu wenye hawajiwezi.
Tattoo iko wapi?
Niko nayo kwa mgongo yangu.
Iko hapo kwa nyuma ya mgongo.
Hadi inakuanga time sometimes mtoto wangu ananiuliza, "Mum, mum, ile tattoo uliweka ya Ruto, si ulisema Ruto atakuja kutusaidia, mbona hajai tusaidia?" Mwambia, "Daddy, maybe siku moja Mungu atamsaidia, ama maybe tutaipatana na yeye, ama sijui naweza mfikiaje atusaidie." Sababu mtoto wangu ndiye alifanya hiyo tattoo hadi ipone, by the way. Sababu mimi singeweza kufikia hapa kwa mgongo nipake Vaseline.
Okay.
So mtoi ndiye alikuwa ananipaka Vaseline hadi ikapona. Na mi nilitumaini sana Ruto atanisaidia. Na naomba tu hii message imfikie. Ruto, mi nimefika mwisho wa maisha. Nimejaribu biashara, imeshindikana. Tafadhali tu, vile nilifurahia ulichukua kiti, nikajua mimi life yangu itachange. Manze jo, naomba tu nisaidie nikiwa ka single mom. Nikiwa kama sina hata wazazi juu sina, babangu alikufa, mamangu mahali ameolewa, huyo stepfather hata hapendi kuniona. So sina mtu yote anaweza nisaidia. Naomba tu nisaidie, hata huyo msichana ako Lang'ata atoke. Sababu ananililia kila siku.
Kwa huyu msichana ana muda gani?
Sahii ako na wiki.
Ako na wiki moja.
Eh, ako na wiki. Na nilimtoa huko.
Na ni msichana wa miaka mingapi labda?
Ako 23.
Okay.
Ako 23. Alikuwa ametoka nyumbani, akuje at least nikipona, atafute kazi, afanye, ndio at least aweze pia kusaidia familia yake.
Okay. Hii story ya nduthi mpaka ukapata jeraha la mguu ilikuwaje?
Nilianguka na nduthi nikienda nyumbani. Tukapatana na nduthi ingine, tukijaribu kuepa sasa tukagonga chini, ndio nikakatwa na hiyo chuma ya nduthi ndio ilinikata hapa mguu.
Na ikakuchoma?
Yeah, ikanichoma.
Okay.
Sasa mi nilikaa kwa nyumba for one month. Bila siwezi fanya biashara.
Huwezi fanya biashara, bado Unasumbuliwa. Alafu sasa umechukua msichana kutoka nyumbani, ndio huyo amekuja akachotwa.
Amechotwa.
Masaibu kweli.
Hata saizi mimi nimepewa notice ya kuhama na landlord.
Na landlord.
Na kazi nimefunga. Sahii kazi nimefunga. Msichana ako Lang'ata. Sina pesa ya kumtoa.
Ndio.
Niko na mtoi.
Lang'ata kule ni anatakana pesa ngapi?
30,000.
Na nyumba yako wewe ni pesa ngapi?
Nyumba yangu naishi nyumba 8,000.
8,000. Oh, kwa hivyo unawaambiaje sasa Wakenya labda tu wakusaidie vipi yani katika masuala kama haya?
Mi naomba tu nisaidie huyo msichana atoke Lang'ata. Na kazi pia, juu sina kazi. Sina kazi.
Upate kazi yoyote ile ambayo itakulisha wewe na mtoto wako.
Mimi na mtoto wangu na wadogo wangu, because hata mama yangu nyumbani ananitegemea. Mi ndio first born kwetu na siwezi mwachilia.
Okay.
So naomba tu nisaidike. Please, mi nimeteseka sana, nimejaribu kung'ang'ana yangu yote nijisaidie, lakini imeshindikana. Kuna wale watu ambao hata ukifanya hii kazi ya pombe inawasaidia.
Ndio.
So sisi wenye biashara za pombe hawasaidiki.
Inakuwa sawa wanatafutia, kuna wale wako hapo tu kando wao wanangoja tu utafute, jioni wakuje chukue na wanakucommand. Lazima uwapee. So naomba tu mnisaidie jo, naomba tu msaidie, naomba juu hata silali, sipati usingizi saa zingine Mashida.
Kila siku mashida.
Saa zingine hata nakaa hivi najiuliza sana, nikijiua ndaachia nani mtoto wangu, sababu
Inafikia mpaka unataka kujiua.
Yes, inafikia mahali hata mtu akiniambia kuja hata tukunywe pombe, inabidi niende ndio at least hata nipate usingizi.
Pole sana msupa. Pole sana.
Nimeng'ang'ana sana, nimeng'ang'ana kufanya kazi, nimejitolea yangu yote, lakini ni kama sina usaidizi, ni kama sina mtu naweza ambia shida zangu.
Okay. Mtazamaji wangu, kumbuka kwamba unatazama MMK TV na tumekuambia kwamba kuanzia mwanzo hapa tunapiga stori za ukweli. Dadangu huyu Msupa amekuja na kilio kikubwa sana, na kwa kweli inasikitisha kuona kwamba msichana mdogo, mama aliye na mtoto mmoja analia kwa kiasi cha kwamba ile biashara ambayo yeye ameiweka ili aweze kujikimu yeye na familia yake, ndio ile ile biashara inakuja inaingiliwa, halafu mambo yanakuwa kama haya. Kwa msichana mdogo kama huyu, kiukweli kwamba yeye analia ni kitu cha kusikitisha sana. Mtazamaji wangu, unaweza ukani DM pale upande wa TikTok, hata yeye pia vile vile unaweza ukamsaidia upande ule, ili tuweze kumsaidia, tuangalie kwamba yule dada anaweza kutoka vipi pale Lang'ata, halafu pia vile vile yeye anafungiwa nyumba sasa hivi, tunaweza tukamsaidia vipi? Kwa hivyo Wakenya, mi najua kwamba mnajua kusaidia na itakuwa ni vizuri kiukweli kabisa, kabisa kama tutakuwa tunamsaidia Msupa ili aweze kupata haki na pia vile vile biashara yake irudi na aendelee na maisha yake.
Lakini sa ile biashara kurudi juu bado sina pesa ya license, ni tricky, ni tricky kwanza sana. Juu anytime naweza bebwa tena.
Kwa hivyo lazima ukuwe na license.
License, nikiwa na license,
Na license haiji kama hauzi.
Na siwe na sai for now sina hata do ya kuenda kuchukua hiyo license. Pombe zangu already ziko kotini, msichana ako Lang'ata, so sina zilibebwa kama ushahidi.
Zilitumiwa kama exhibit kule,
So naomba tu nisaidike please, hata naomba hii message ifikie Ruto. Ruto manzi, nisaidie. Hata watu saa zingine unitusi, watu unitusi, naambia so juu uliweka tattoo ya Ruto umesaidika na nini? First of all, mimi hata time ya sasa nilipigwa sana na watu, nilipigwa na watu hata kwa club, niende mahali tu nimeenda hata maybe kutembea, nijaribu nitaje niko na tattoo ya Ruto, napigwa. Nishaipigwa hadi nakumbuka na siku nilipigwa nikatolewa hadi nje. Hata pale kwangu, hata mtaani nakutananga na watu wengi sana wananitusi, naambia so uko na hiyo tattoo bado? Na sasa ingine inabidi niwaambie nilitoa sababu watu
Hawezi ona pale ilipo, ndio.
Inabidi niambie watu nilitoa sababu wengine wananitusi, wengine wananiongelesha vibaya, wananiambia okay, sasa angalia vile unateswa, ulisema Ruto ndio kutosha, angalia vile kazi yako inaisha, hiyo gava inakumaliza. So naomba tu nisaidie.
Niko na swali. Kwa mfano sahii Ruto akuite tu, unaweza ukampatia ya, mbali na shida hizi ambazo uko nazo sasa hivi, yani unataka usaidizi wake kiasi gani kufikia saa hizi? Labda akuite tu aone kile ambacho umemlilia, ama atume mtu wake aseme msikilize yule dada, yule mtoto wa kike pale, utahitaji usaidizi gani?
Anisaidie nipate license.
Utaendelea na kazi?
Kama kazi akinisaidia nipate license naendelea na kazi, bado sina stock. Shida sasa ni hiyo. Endelea na kazi lakini hata stock yenyewe hakuna. Sina stock kabisa sababu imeshaisha. Imeshaisha kabisa, sina. So naomba tu anisaidie kama hata hiyo kazi ya pombe bado ikiwa ngumu anipe kazi. Please tu naomba Ruto please, please tu, please babangu nisaidie tu please. Sina mtu wa kunisaidia. Nisaidie. Please tu.
Asante sana. Huna haja ya kulia.
Na kilio chako kimesikika, na nikitumai kwamba ipo siku utasaidika na tutarudi tena hapa ili useme kwamba jamani, mimi nililia mbele ya macho ya Wakenya na nimesaidika. Na tafadhali tukikuita tena usikose kuja.
Yes. Ntakuja.
Angalau uje utoe testimony nyingine ya kusema kwamba umesaidika. Asante sana.
Yes, naomba hata Wakenya wapushi video. Pushi video at least iweze kufika mahali hata ule msichana anateseka Lang'ata aweze kutoka. Juu hata alikuwa amekuja kunisaidia manzi. Alikuwa amekuja kunisaidia, so hata yeye anajiuliza huko mahali yako anateseka, na nililia kwa simu hadi mimi nashindwa nitamfanyia nini juu sina pesa ya kumtoa huko. So naomba tu saidia aweze kutoka na pia nipate kazi, sababu sina kazi saa hii, nyumba yangu ndio inataka kufungwa, mtoto shule haendi, mamangu pia saa hii nyumbani hasikii poa, naye pia ananiomba pesa ya mandawa. Manze, naomba mnisaidie sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Na mimi nakuahidi kitu kimoja, kupitia hapa tutajaribu kukusaidia angalau mambo yako yaende sawa na mambo yarudi sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wangu, asanteni sana kwa kuendelea kutazama MMK TV, na pia vile vile kuna mengi ambayo tutakuwa tunakuletea. Shukran sana zangu kwa maproducer, kwa producer wangu Devi, alafu na pia vile vile kamera wangu, kwa cameraman wangu ambaye anajulikana kama Qcent. Shukran sana kwa wale wote ambao wamekuwa na mimi mpaka sasa hivi. Hadi next time, tuko pamoja.